463 yameorodheshwa kuwa kati ya yanayoweza kuathirika na mafuriko mvua ya El-Nino itakapoanza katika kaunti ya Nairobi. Serikali ya Nairobi inakadiria kuwa takriban familia 200,000 zitaathirika na mafuriko, hasa walioko katika vitongoji duni jijini. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Huku mvua hii ya El-Nino ikitarajiwa kuanza mwezi ujao hadi mwezi wa Disemba, kaunti ya Nairobi imesema watu takriban 200,000 wapo kwenye hatari ya kuathirika na mvua. Serikali za kaunti hii sasa iko mbioni kuweka mikakati ya dharura ya kuwakinga wananchi dhidi ya athari zake. Maeneo 463 pia yameorodheshwa kuwa katika hatari ya kukumbwa na mafuriko, serikali ya kaunti ya Nairobi ikiwataka wakazi kuwa waangalifu. Kati ya maeneo yaliyoorodheshwa ni kama vile Ruai, Mathare, Kibera, makazi ya Njiru, eneo la Waruku lililoko Kileleshwa, maeneo kando ya mto Nairobi na Korogocho. Serikali ya kaunti ya Nairobi imewaajiri vijana takriban 3,000 kuzibua mifereji ya maji taka jijini. Aidha, shughuli ya kutambulisha majengo ambayo si salama inaendelea na yale yatakayopatikana kuwa katika hali duni yatabomolewa. Aidha, mipango ya kuwahamisha walio hatarini kuathirika na mafuriko haya kwa makazi ya muda yameanzishwa.